La Mwinyi na utafuatiwa na Mheshimiwa mbunge wa Kondoa Mjini Ali Makoa.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nami ningependa kuanza mchango wangu kwa kutoa shukurani na kwa kupongeza sana Mheshimiwa Waziri na naibu wake kwa kazi nzuri na kwa uwasilishaji mzuri wa ripoti hii ndani ya bunge hili. Pili, ningependa vile vile kumpongeza Mheshimiwa Mhagama kwa uwasilishaji wake wa ripoti ya kamati. Ameweka mambo vizuri kabisa. Sina shaka yoyote kwamba kuna mambo mengine makubwa zaidi yanakuja. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Sudi amenifilisi kidogo katika uchango wake. Sasa mimi nitajikita katika jambo moja. Moja ameshalizungumza kwa kina na nisingependa kulirudia, na yeye amekuwa mahiri zaidi katika sekta yake hiyo ya masuala ya mazingira. Mimi ningependa kujikita katika masuala ya yale mambo ambayo tunaita kero za Muungano. Kero za Muungano imekuwa jambo la msingi kabisa ambalo hata Mheshimiwa Rais ameyazungumzia mara mbili tatu na kukabidhi kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais masuala ambayo bado hayajafanyiwa kazi yafanyiwe kazi kwa kipaumbele. Lakini mimi ningependa kuzungumzia jambo moja ambalo lishatafutiwa ufumbuzi, suala la mafuta na gesi, extractive industry. Mnamo miaka 2014 mpaka 2015 swala hili lilikuwa moto sana, na tukatolea maamuzi ya kwamba suala la mafuta na gesi lisiwe suala la muungano, kila pande lijitegemee. Na jambo hili ni jema katika uendeleshaji wa tasnia hii. Na hivi karibuni, kwa bahati mbaya, ndugu zetu wa Msumbiji, Total imejitoa, imetangaza juzi kwa imejitoa kuwekeza Msumbiji kwenye project ya LNG. Bahati mbaya kwa ndugu zetu, kwa sababu ule mradi ulikuwa mkubwa, ndio unasemekana ndio ulikuwa mradi mkubwa kabisa ambao ungeweza kutokea katika Sub-Saharan Africa katika miaka yote iliyopita. Lakini kwa sababu ya matatizo ya machafuko na ugaidi, wameamua kujitoa na investment hiyo haitaendelea. Sasa msiba wa wenzetu ni faraja kwetu, lakini kuna changamoto moja ambayo lazima tuitizame. Ukiangalia yale makubaliano yetu ya ndani, tulikubaliana kwamba tasnia hii sio sekta ya muungano, na taasisi na sheria na asasi zikaundwa. Huku upande wa bara zipo TPDC, PURA na mengineyo, na Zanzibar zikafanywa hivyo hivyo, na sheria ikaundwa, na kuna watu ambao tayari wameshaingia katika kufanya utafiti. Lakini kuna changamoto moja. Ukiangalia katiba yetu ukurasa wa 128 inazungumza mambo ya muungano, jambo la 15, naomba ninukuu kwa ruhusa yako Mheshimiwa Spika. Nasema ifuatavyo: maliasili ya mafuta pamoja na mafuta yasiyochujwa na ya motokaa na mafuta ya aina ya petroli na aina nyinginezo ya mafuta au bidhaa na gesi asilia. Hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo vipo katika orodha kikatiba ya muungano. Japokuwa sisi wenyewe tumekubaliana kwamba kila pande inajitegemea. Sasa suala la mafuta ya gesi ni suala linalohusisha fedha nyingi sana. Mabilioni ya dola yanawekwa pale ili kuyatoa hayo mafuta na gesi. Jambo la kwanza, mwekezaji yeyote ambaye atakayefanya, kama ataweka mabilioni yake, anafanya legislative review. Anatizama sheria, katiba na mikataba yote kuangalia anawezaje kufanya hivyo. Na mtu mwekezaji wa kimataifa ambaye anataka kuweka mabilioni hatafanya hivyo kama kunakuwa kuna tatizo kama hili, kwa sababu ukiangalia kikatiba swala hili bado Ni la muungano. Sheria zipo zinazosema kwamba inaruhusu upande wa pili na makubaliano ya kiserikali mambo ya pili yaendelee. Sasa kuna mgongano hapo. Bila huu mgongano kuurekebisha, hakuna mwekezaji wa fedha nyingi atakayeweza kuweka fedha pande ya pili ya muungano ya Zanzibar. Huku iko bayana, upande wa pili itashindikana. Ningependa tu kumuomba Mheshimiwa Waziri alitizame hili hasa katika kipindi hichi ambacho fursa hii itakuwa moto, alitizame ajue jinsi gani tutalifanyia ufumbuzi suala hili kwa haraka iwezekanavyo, ili uwekezaji mkubwa ule ambao tunautaka uweze kufanyika upande wa pili wa muungano. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Spika, ningependa tu kumshukuru tena Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji mzuri, na ningependa atoe maelezo katika hili ambalo nimeliweka hapa hadharani. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Abdullah Mwinyi kwa mchango wako.